Sasa brother, samahani kidogo. Leo uko online watu wanakuona.
Ndio.
Wanakuona hawa ni mashabiki zako.
Kwanza na wasalimu wote online.
Unawasalimu ha?
Sawa.
Okay, wanakusikia. Hivi kaka, nikikutizama kwa mfumo wako leo umetoka. Yaani unapendeza unyama kabisa.
Ndio.
Unyama. Ila nataka kujua ulifanya kitu gani ili ufikie kwenye hatua kama hii brother?
Mimi nimefanya hatua kubwa sana na nimetafuta pesa mingi sana ili ukiangalia hiki kilato kama sio cha 100,000 ni cha saa mingi. Sawa.
Yaani
Ukiangalia nkaba maki nimefanya gharama kubwa sana. Mimi si VMC hatuko tena wasanii wa zile level za temporize, hapana. Tumeshakuwa level za sasa.
Sasa
Sasa hivi tunakuwa tunapokea
ina maana kiatu tu kimechukua 100,000 suti?
100,000. Hii sundi.
Inaitwa nini hiyo?
Suti bana. Naona mfupa.
Hauna mfupa.
Hii suti nimenunua nayo 100,000.
100,000. Nikitizama hapo kuna kama kitu kinang'aa sijui nini.
Ange isije kakukula maana tumeona sura yake.
Inaonyesha sasa. Sijui kwanza hiki ni kitu gani?
Hii inaitwa Rolex.
Rolex.
Yeah.
Kwa utafsiri wa Kiswahili
Hii tafsiri ya Kiswahili. Inaitwa mkaba.
Mkaba ndio wa Kiswahili kwa tafsiri ya Kiswahili. Okay, vizuri sana. Watu wengi mitaani tulisikia leo wanasema kuwa huyu brother anafanana na Diamond. Sasa ni kweli wewe na Diamond pacha?
Mimi na Diamond kweli ni pacha, maana babangu alikuwa malaya sana, amezaga nje sana kitambo. Tokea sisi hatujazaliwa.
Kitambo, Sasa nikitazama nywele zako mzungu ama Mwarabu?
Sawa. Mimi nimepita kwenye mashine za kichwa. Hivyo kichwa yangu ndio imebadili nywele na muonekano.
Okay, basi. Mgeni wetu anasema kuwa yeye ni mbadiliko tu wa mwili na nywele. Hivyo basi tulisikia kaka ulisema kuwa wewe ni msanii. Nataka kujua maana ya sanaa ni nini? Sanaa.
Sanaa.
Ndio.
Sanaa si ni maigizo.
Ni maigizo. Maigizo naye?
Maigizo. Maki uniigiza uongo uniiweka kwa ukweli. Maki uniigiza wewe ukisema wewe waambia kama mama hapa aseme tuigize kwanza kama kaplani hapa juu papa tumbani. Kwa hiyo maigizo ndio nyingine ntego.